Usipopata mawazo kinzani unaogopwa na ufanyi vizuri. Kiongozi, ruhusu mawazo mbadala yaje. Sasa hapa wale wanaojiita chawa hata kuja kwako, maana unaruhusu discussion wa kuseme vibaya vizuri, kisha yani kiongozi lazima ukubali kukosolewa na uwe na uwezo mkubwa wa kuvumilia, kustahimili, kunyamaza kimya, kuongea kidogo. Sasa tunasema tujenge shule Sungwi, mwingine anakuambia kwa nini tusijenge magorofa hapa? Sasa futa ushirika huo. Tunasema okay, tupake kanisa letu rangi. Hata kwenye rangi ya kanisa letu kulikuwa na mawazo mengi. Kwetu sisi wazee kulikuwa na mawazo mengi. Hii rangi, hata kwa shirika kulikuwa na mawazo mengi. Wengine wanasema unajua hapa hii ni upagani tu. Mawazo mengi, lakini hatukuwafuta ushirika. Kama kiongozi unachukua, unachuja, unachuja, kamati ya ujenzi mnaoneje, tunasonga mbele. Hayo si mawazo kinzani, lazima yaje kwa sababu si